Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Stephen Wasira amemjibu makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche kuhusu hoja ya umri wake, akisisitiza kuwa uwezo wa mtu hautokani na miaka aliyoishi bali akili alizonazo. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara mkoani Geita leo Januari 29, 2025, Wasira amesema umri wake hauathiri uwezo wake wa kufikiri wala kufanya maamuzi sahihi. Namnukuu, "Mimi nina umri mkubwa lakini akili ni za miaka 55. Heche John, ukitaka akaulize madaktari wa India na Muhimbili. Wamesema nina akili safi kabisa, gari ni injini sio bodi," alisema Wasira, huku akiwataka wapinzani wake kuzingatia hoja badala ya umri wake. Wasira ametoa mfano wa Donald Trump ambaye amechaguliwa kuwa rais wa Marekani katika uchaguzi wa hivi karibuni, akisema kuwa licha ya umri wake mkubwa, Wamarekani walimchagua kwa sababu ya sera zake na si kwa kuangalia umri wake. Heche, ukitaka ushahidi aende Marekani akauliza Wamarekani kwa nini walimchagua Donald Trump mwenye umri kama wangu na wakamwacha Kamala Harris mwenye miaka 60, alisisitiza Wasira. Kauli hiyo imekuja muda mchache baada ya John Heche kuzungumza jijini Dar es Salaam kwenye makao makuu ya Chadema kudai kuwa Wasira amekaa serikalini kwa muda mrefu na hawezi kuleta mawazo mapya kwa kizazi cha sasa chenye changamoto za ajira. Namnukuu, "Nimemwona mzee Wasira amekuwa serikalini tangu akiwa na miaka 20, mimi sijazaliwa. Wasira hawezi kuja na mawazo mapya kwa watu wamemaliza vyuo vikuu na hawana ajira," alisema Heche. Kwa hiyo mzee Wasira amemjibu John Heche, asema umri sio hoja bali akili yake bado ipo safi, na anasema kwamba gari ni bodi sio injini. Gari ni injini sio bodi, au vipi? Kwa hiyo watu wasiangalie umri wake, waangalie akili yake inafanya kazi, au sio bwana? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema kwa hiyo wale wanaostaafu miaka 60 ni mambumbumbu. Anasema mzee Wasira bana, Marekani na kwetu ni mbingu na ardhi kabisa. Wanasema Marekani rais akipita anafanya mambo mengi mazuri akiamini kwamba nisipofanya vizuri sitopita tena, ila njoo huku kwetu sasa kwenye shida tupu, wizi wa kura mpaka kwa wajumbe wa mtaa. Okay, wanasema Wasira kashakuwa okay. Wanasema pole babu, kale wajukuu, hii ni teknolojia hutaiweza zama zako kwisha. Wanasema kwa nini watu wanastaafu kwa kigezo cha umri? Wanasema leo kwenye suala la umri hapo tayari kuiga kutoka Marekani, lakini kwenye masuala ya kuheshimu haki na kulinda rasilimali za nchi kwa manufaa ya wenyeji hampo tayari, na mnasema kila nchi isimame kivyake nyie. Okay, sawa. Wewe nasema huyo mzee alikuwa akisinziaga bungeni na ni kipimo tosha kuwa yupo exhausted mental and physical, anapaswa kupumzishwa akalee vitukuu, vilembwe na vininga. Tafsiri yake CCM wameishiwa na hawana vijana. Okay, wanasema hamna kitu. Okay, sawa. Wanasema kadri tunavyoendelea kuzeeka ndivyo akili inavyokosa nguvu na uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia 100. Wanasema mwenye akili ajisemi. Kwa hiyo ndio hivyo, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hicho ndicho ambacho mzee Wasira amejibu, si ndio? Hii hapa ni VOT Media, tuambie mawazo yako na maoni yako ni yapi kuhusiana na hili hapa sakata la Wasira na Heche.